Cherehani, kwanza salamu alaikum, alafu nikwambie pole na huu msiba.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naona chozi linazidi kutiririka hapo. Kwa uchache tu, yani ukaribu wako na almarhum Sheikh Mohamed Idi.
Shekhe, kwa kweli nimeumia sana, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huyu bwana alikuwa ni dai, ni mlinganiaji, na kwa kweli hata mituko na vipindi tukisigana kidogo, na hata tukikutana naye hapo Lumumba katika kundi lake ambapo akikaa mpaka saa 5 usiku, saa 6, mara nyingi tunajadili mambo ya dini, na tumeachana naye tu usiku mpaka saa 4 saa 5, waliobaki nyuma yetu sio wameachana naye saa 5 saa 6. Huyu bwana mzima wala hana hoja yoyote, yani hana udhuru wowote. Lakini imefikia asubuhi mimi nafungua simu naona inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sheikh, nimechanganyika kiasi kikubwa sana kwa kweli.
Basi Cherehani, hii ni kazi ya Mwenyezi Mungu, hakika sisi ni Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea.
Mwenyezi Mungu anatisha ufalme wake.
Nini tujifunze kupitia vifo vya ghafla vya namna hii?
Mwenyezi Mungu anatisha ufalme wake.
Ingawa wote tutakufa.
Kwa kweli jambo la kuchukua hapa ni kwamba kila mwanadamu akae katika hali ya umauti tu, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba zidisheni sana kukumbuka umauti, akthar dhikr mautikum, kuzidisha sana kumtaja Mwenyezi Mungu na kukumbuka sana umauti wenu. Hili ndio jambo linazidisha ucha Mungu. Kwa hiyo umauti ni kwamba wakati wote unaweza kutoka nyumbani umeaga kwamba nakwenda sokoni au nakwenda kazini, lakini usirejee nyumbani na miguu yako, bali ukarejea ndani ya jeneza. Na vifo kama vinatokea mara nyingi sana. Kama ndugu yetu watu wameachana naye saa 6, sisi tumeachana naye saa 3 saa 4, kuna watu wameachana naye saa 6 usiku. Baada ya hapo amezidiwa usiku na kupelekwa Mloganzila kule hospitali, na asubuhi inna lillahi wa rajiuna. Tunafungua simu, wallahi nashindwa kuamini. Kama ilivyozungumziwa Tande ya msikitini, Sheikh Mohamed amezungumzia, Mohamed Nasor anasema kwamba watu wamepata message nyingi kupokea kuulizia ni kweli hichi kifo, huyu bwana kweli amefariki. Watu wanaulizia, hawana kama haiwezekani. Na tangazo ametoa mufti Sheikh Zuberi, hawezi kubahatisha, lakini watu bado hawaamini kwamba bwana amefariki kweli. Lakini ndio hivyo, kishafariki Mwenyezi Mungu kishamchukua. Hatuna mengi zaidi ni kumwombea dua kila mara, tunazidi kumlilia kwa Mwenyezi Mungu amghafirie, amhurumie zaidi na ampe kauli thabiti.
Nikushukuru sana. Nikushukuru sana. Pole sana msiba.
Amin inshallah. Amin inshallah. Mwenyezi Mungu atufariji sote, amin.
Naam, nashukuru kwanza kwa kuhudhuria kwenye tukio kubwa hili. Mimi naitwa Ustadhi Saidi Mpeta, ni naibu mkurugenzi wa habari ndani ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, lakini ndio mratibu wa vipindi vya Kiislamu kupitia televisheni na radio. Naam.
Naam, Shimpeta, tupo hapa makao makuu ya BAKWATA bila shaka na kwa ajili ya kukamilisha ratiba kabla ya kwenda kustiri mwili wa shekhe wetu mpendwa Shekhe Mohamed Aidi. Unaweza kutupa labda kwa mukhtasar ratiba ambayo tunategemea kuitekeleza tukiwa hapa kutokea muda huu?
Naam, kwa kuwa Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Dr. Abubakar Zubeiri bin Ali ameshafika na mnaona mashehe wapo wengi ndani huko. Kwa hiyo hivi sasa kama unavyoona gari imefika pia, maana yake mwili utapelekwa ndani kwa ajili ya wale ambao hawakupata fursa kule Mnyamani, basi watapata fursa hapa ya kumswalia, na baada ya kumswalia safari ya kuelekea Mkata itaanza, na kule inshallah baadhi ya watu ambao watabahatika kwenda kule, basi maziko yatafanyika kule Mkata. Naam.
Nikushukuru sana Sheikh.
Asante sana.
Mimi ni mwandishi wa Mufti, naitwa Babdeo, jina langu kamili naitwa Slum Saif Suleiman.
Bila shaka wewe ni miongoni upande mmoja upande uko hapa kwa ajili ya kwa niaba ya Mufti, lakini vile vile natambua kwamba wewe ni mwanafamilia wa Sheikh Mohamed Aidi.
Ndio. Ndio.
Kuna taratibu gani mtazamaji angependa kufahamu kuhusiana na tukio kubwa hili ambalo limetufika ama msiba huu mzito ambao umewafika Waislamu?
Hapa tunasubiri kuzika tu, na leo kuna visomo hapa na swala ya maiti, swala ya janaza.
Okay.
Baada hapo tutasafirisha jioni leo saa 1 kuelekea Tanga Mkata kijijini kule. Kesho baada ya swala ya Ijumaa inshallah ndo maziko.
Okay.
Ijumaa kesho tarehe 31.
Sawa. Nikushukuru sana Sheikh.
Asante.
Kwamba wewe sasa sio mwanafunzi, ni ndugu yake ama ni kaka yake. Neno lako kwa familia, unawapa faraja gani familia kutokana na msiba huu wa ndugu yao?
Nilikwambia ni swahiba wangu wa karibu na ni mtu wa kwanza kabisa aliyenifanya niende katika Channel 10 pale katika kile kipindi chake cha Risala maarufu, nimeenda mara tatu sababu ni yeye.
Athari alokuachia hiyo.
Athari alioniachia nikatoa pale niliyokuwa nayo, lakini yeye ndio alisababisha niende pale. Kwa hiyo kwa wana wa familia, ndugu zake wa karibu na ndugu zake wa ilmu, labda na kwa Waislamu wote kwa jumla, lazima tuvumilie msiba huu kwa sababu inna Allaha ma'as sabirin.
Kama anavyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Tukushukuru.
Insha Allah.